Sisi hatufai. Na sisi tunataka kula kama anavyokula yeye. Maana sasa hivi unavyomwona alivyokuwa mwembamba, lakini sasa hivi tumbo hilo ameshuka. Anakula nini? Anakula vizuri. Nini kwa jasho letu sisi? Hatutaki. Huyo mwenyekiti aondoke. Kuvumilia tumeshindwa. Kama utashindwa wewe kufanya kazi ya kumuondoa, na wewe tutakuondoa pia uondoke na wewe.
Na ukitaka kujua tuna maisha magumu, 1 2 3 4, wanawake tumevaa vilemba kama tunaumwa utosi, hatuna hela za
Hey,
Kweli kweli.
kusuka baba yangu, hatuna hela. Hatuna hela.
Tumechoka babu we.
Maokoto.
Atupishe, atupishe.
Nasema hivi. Lakini sasa muda kumtoa madarakani bado. Lazima ile kwanza leo tumvumilie.
Kwa sababu yeye kajenga.
Mwenyekiti, mwenyekiti ana maana.
Tulia, tulia, nisikilize kitu kimoja. Tulia, acha mawenge. Sawa eh? Hili jambo ni la kiserikali na hili jambo lishaka vibaya, sawa? Lakini tutajua jinsi gani kuweza kwenda nalo mpaka tuhakikishe wazi kila kitu kinakuwa katika njia, sawa eh? Wacha mawenge, tulizana. Wewe tulia, nimekuambia nisikilize mimi kwa sababu ukichanganyikiwa wewe ndio rais wa mtaa, utanichanganya mpaka mimi. Kuwa mpole. Yaani ondoa shaka. Sio vizuri hapo.
Halo.
Wewe sikiliza, acha mawenge bwana, unachukua step bwana, simu yako hii hapa. Wewe vipi? Nimekwambia tulia. Sasa unaenda wapi?
Tunarudi kule kule.
Unaenda wapi? Rudi huku. Leta kwanza nikupokelee.
Halo.
Hebu weka loudspeaker. Weka loudspeaker.
Unasema?
Sasa mwenyekiti, unajua hichi kitu ambacho wanachokifanya wananchi, ayalambada yaka na byabadabadabada, hiki ni kitendo cha kiuni. Sasa basi, mimi wazo langu, mimi nataka twende tukawashtaki polisi.
Ai. Hapo ni hatari hapo. Hapo nitakuwa nimekanyaga pabaya. Unajua kulikuwa na kiwanja cha UCD. Kile kiwanja mimi nilikiuza. Baadaye wakaniita. Wakaniambia nitoe pesa kidogo kidogo, lakini mimi zile hela sikutoa. Kwa hiyo ndugu yangu, tukienda kule mimi nitakuwa sirudi, wataning'ang'ania.
Sasa unajua wanazengo wakishaamua lao watakuzalisha mchana kweupe, hutazalilika.
Yaani ndugu yangu, mimi ningejua najuta kwa nini sikumwandikia barua yule binti. Kwa sababu hapo unavyoniona mimi mtu mzima naadhirika. Mimi mwenyekiti mwenye azi zangu nikipita kote huko naheshimika mwenyekiti, mwenyekiti, mizigo wengine wanalipa, lakini leo nimekuwa nafadhika. Ziendi nyumbani kwangu naishi kama panya, kwa sababu nikishafika nyumbani kwangu wale wanakuja, balaa lake unajua ndugu yangu linakuwa kubwa, sio mchezo.
Unajua hivi unavyokaa mbali na mke wako, aya, mimi nakwambia kuna siku utarudi nyumbani kwako utamkuta mkeo mjamzito.
Ndio.
Bwana, kitu gani unaongea hicho tena rafiki yangu? Hapo unaongea vitu havifai kabisa, unavyoongea vibaya. Mke wangu nitamkutaje mjamzito? Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Yaani mimi na presha ya mapenzi. Mtu akitaja mke wangu, akigusa mke wangu, kakanyaga sehemu nyingine pabaya ndugu wangu. Acha masiala yako bwana, tuweze kuongea vitu vingine bwana. Nataka kuniua. Mke wangu mzuri bwana.
Sasa
Ndio.
mimi nina wazo.
Nakusikiliza. Yes.
Nataka nikutafutie vazi ambalo hata ukilivaa hakuna mtu yote ambaye anaweza kukujua.
Respect. Yes. Yaani hapo unavyokuwa ni safi kabisa, fanya hivyo.
Sawa sawa.
Fanya hivyo.
Yaani sifie sasa, mimi nina akili.
Ndio kachukua basi.
Tulia sasa.
Naishi kama ni diga diga bwana.
Ha? We, ni kiboko we. Shika hii.
Lakini hili sasa hili rafiki yangu sina kwa kama mwanamke hili.
Ah, we usiulize bwana, we vaa bwana, we acha ujinga vaa.
Ndio kwa sababu ya hivyo tena inabidi nivae tu kaka rafiki yangu namna hii tena. Hisi. Ili balaa hili. Ngoja kwanza. Aya. Sasa naweza nikaitwa Mariamu hili rafiki yangu. Sababu kuna watu wale unapeka baibu alafu wanakuita njiani. Aya. Kia Mungu ya hatari.
We bwana. Yaani umekuwa kama shangingi.
Mambo gani hayo sasa unanifanyia bwana?
Ah, si utani.
Mimi na heshima zangu bwana. Kwa hiyo niondoke mwendo gani sasa?
Sasa hata mwendo unatakiwa ubadilishe, tembea kama Mwajuma UTI. Haya twende. Namna hiyo sasa je. Yaani hapo lazima utongoze. Sasa sikia, sio naendaenda tu sawa? Lazima tuangalie mazingira.
Sasa.
Huku kuna wamama.
Kwa hiyo
Vizuri.
Wewe na mumeo ni mali ya wananchi. Ukiona mumeo anakununulia nguo mpya,